Kwa hiyo swala hili la uchaguzi sio kwamba limeanza leo, lilishaanza muda mrefu, labda kwa hawa vijana ambao wameibukia hivi sasa, lakini kwa upande wa wazee, kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kutoa ratiba hii mapema ambayo tayari tumeshaipata. Cha msingi hapa na tunaloliona ni swala la kuhamasisha hasa upande wa wazee na upande wa vijana ili waweze kujitokeza katika swala zima la uandikishaji. Wakishajiandikisha ndio msingi mkubwa wa uchaguzi tunavyojua, lakini kama watajiandikisha wachache, maana yake hata wapiga kura watakuwa wachache. Kwa hiyo tunaomba uhamasishaji uendelee kwa kasi ili watu wajitokeze, hasa vijana ambao ndio kizazi cha sasa ambacho ndicho tunachokitegemea.
Uchaguzi umefika, tumehimizwa twende tukahamasishe wananchi ili wajiandikishe na wahakiki taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura, na hali kadhalika kwa wenye uwezo wa kuongoza, nafasi ziko wazi ili wakachukue fomu kugombea. Kuna nafasi ambazo ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, hali kadhalika wajumbe wa serikali ya mtaa. Sisi kama viongozi tunatoa wito, wananchi jitokezeni kwenda kuhakiki taarifa zenu na hali kadhalika kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura. Sio inafika siku ya kwenda kupiga kura jina lako halipo, alafu unaanza kupata tabu namna gani uulizie. Nenda kahakiki taarifa zako, na kama hujawahi kujiandikisha nenda kajiandikishe.
Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumejipanga vizuri tu na tulikuwa tunakaa mkao wa kula kusubiria fursa hii ya nafasi ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo nashukuru muda umefika, muda mwafaka, na sisi kama chama tumepokea. Tusubiri tuone nani atakao kuwa mshindi au nani atakayeibuka kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa katika maeneo yetu. Ndio la kwanza. La pili, pia nawasihi wananchi wajitokeze kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya daftari la kujiandikisha la wapiga kura, hususan vijana, kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi unabeba rika zote. Kwa hiyo vijana naomba wajitokeze waweze kujiandikisha ili tuweze kupata kura nyingi sana kwa sisi kama vyama vya upinzani. Kwa hiyo nashukuru sana.
Tuko hapa ofisi za manispaa, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa manispaa yetu ya Sumbawanga kwa ajili ya kupokea maelekezo mahususi kwa ajili ya uchaguzi ambao wa serikali za mitaa ambao uko mbele yetu. Lakini sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo ni wito wangu mkubwa kwa wanachadema na wanachama wengine na wananchi kwa ujumla manispaa yetu kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha katika daftari la mkazi la mpiga kura, kwa sababu kama hutajiandikisha kwenye hilo daftari hutakuwa na sifa za kupiga kura, hata kama utakuwa na sifa zingine. Kwa hiyo kigezo cha kwanza uwepo kwenye hilo daftari ili uweze kumchagua kiongozi unayemtaka ili kutekeleza haki za kisheria na kikatiba. Lakini zaidi ya yote ni wito wa kila mtu, kwa sababu hizi nafasi ziko kwa ajili ya kila mtu. Ni wito wangu pia kwa wanachadema na wananchi kwa ujumla kuchukua nafasi mbalimbali ambazo wanaona kweli wanaweza kazisimamia na kuziongoza ili kuiweka manispaa yetu kwa katika hali nzuri.
Tunashukuru leo siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 9 tumepata fursa ya kukutana kwenye kikao kama wadau wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tukimsikiliza msimamizi wa uchaguzi akitoa taarifa kwa umma juu ya maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini nithibitishe kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Sumbawanga mjini, ambao ni wadau wakubwa wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tumejipanga kuhakikisha tunaingia kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa kwa kuanza na zoezi la uandikishaji wa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ambao litawapa fursa kwenda kupata fursa kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Lakini pia sisi kama wadau Tuko tayari kuendelea kushirikiana na msimamizi wetu wa uchaguzi kuhakikisha tunaingia kwenye uchaguzi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria, lakini pia tutailinda amani ya nchi yetu tukihakikisha kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi yapo mengi yatatokeza, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tutathibitisha amani na utulivu wa nchi yetu utaendelea kupatikana katika jimbo hili la Sumbawanga. Wito wangu kwa wananchi wote wa Sumbawanga mjini kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, haswa wana CCM wote wa jimbo hili la Sumbawanga mjini wajitokeze kwa wingi kwa umoja wetu kwenda kujiandikisha ili kuhakikisha tunapata kura za kutosha kama Chama cha Mapinduzi, na tuendelee kuisimamia serikali yetu hii ya Chama cha Mapinduzi.